Mama Jewawi, unafikiri unaweza ukaja Jewawi ukafanya vizuri, ukainuka ukaangaza kama unaishi kwenye maisha ya kutokusamehe? Hapana, haiwezekani. Lazima tuishi maisha ya kusamehe. Ahithofeli, naomba soma pale kwa Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa 3.
Samueli wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa naye akaingia kwake, naye akalala naye.
Amen.
Maana
Na nilikuwa nataka tu niwaambie kwamba kumbe Daudi alivyochukua ule mke wa Uria akalala naye, alikuwa ni mjukuu wa huyu Ahithofeli. Sasa Daudi, lile jambo Ahithofeli ambaye alikuwa ni mshauri wa Daudi, lile jambo lilimuumiza. Akaona, amen, akasema kwa nini Daudi tuko naye karibu afanye hivi kwa mjukuu wangu, amuue mke wa mjukuu wa, mume wa mjukuu wangu, alafu amuoe mjukuu wangu baada ya kumua mume wake Uria. Lile jambo likakaa ndani ya moyo wake. Na huyu Uria nani Ahithofeli angeweza akakaa na Daudi akamshauri, akamwambia mfalme, ulivyofanya vile mimi moyo wangu haukufurahi, moyo wangu umeumia. Lakini hakufanya hivyo. Akaishi na kinyongo, akaishi na kutokusamehe kwa muda mrefu dhidi ya mfalme, dhidi ya mtu ambaye aliyekuwa anakaa naye, wanafanya kazi naye pamoja. Na mwisho wake hata Absalom mtoto wa mfalme alipomwasi baba yake, ushauri mwingine mbaya aliupata kutoka kwa Ahithofeli. Mmenisikia wa mama? Ule ushauri wa kumwambia kwamba nenda kalale na masuria wa baba yako, alikuwa ni Ahithofeli alimpa Absalom. Lakini kwa nini alimpa ushauri mbaya? Ni kwa sababu alikuwa na chuki, alikuwa na kinyongo, alikuwa hajamsamehe Daudi. Haleluya. Na lile shauri, Biblia inasema Mungu akamsaidia Daudi, lile shauri la Ahithofeli la kumwambia kwamba Absalom, nenda kalale na wake za baba zako, alafu itakuwa ni aibu kwa Israeli yote, Mungu akalizuia. Na Biblia inasema kwamba Ahithofeli alivyoona kwamba shauri lake halijafanikiwa, akaenda akajinyonga kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe. Hata leo unaposikia, nafikiri ndani ya kanisa hatuwezi kuwa na watu wa aina hiyo, lakini kati ya vitu ambavyo vinaweza kukunyemelea Mkristo, mama ambaye unaishi maisha ya kutokusamehe, unajisikia tu unataka kufa. Roho ya kifo, roho ya mauti, unatamani kwa nini niendelee kuishi? Ni afadhali ningekufa. Lakini hiyo roho chanzo chake ni nini? Ni mtu anaishi katika maisha ya kutokusamehe na ya uchungu kwa muda mrefu. Amen. Haleluya. Na ukisikia huko nje kwa watu ambao wamfahamu Mungu, mtu amejinyonga, mtu amejiua, sababu mojawapo kubwa ni kwa sababu ameishi maisha ya kinyongo, ameishi na roho ya kutokusamehe, ameishi na roho ya chuki kwa muda mrefu. Shetani akapata nafasi, akamwambia jinyonge, na akafanya hivyo. Kwako wewe ama kwa mtu aliyeokoka anaweza asifanye hivyo, lakini unasikia vibaya vibaya, unaona kuishi hakuna faida, unaona si afadhali tu nife.
Kwa sababu, lakini chanzo ni kuishi maisha ya kutokusamehe. Kusamehe ni muhimu. Amina. Biblia inasema mtu akija madhabahuni na akajua ya kwamba ana kitu na ndugu yake, amebeba sadaka yake. Mimi nikasema, mkurugenzi, tungekuwa tunajiuliza haya maswali, nafikiri watu wengi wasingetoa sadaka zao kama wanavyotoa. Biblia inasema hivi, kabla hujatoa sadaka yako, jiulize, nina kitu na mtu? Nina kitu na mme wangu? Nina kitu na mwenyekiti wangu? Nina kwazo moyoni? Kuna mtu ambaye sijamsamehe? Anasema ndio ukatoe sadaka yako. Ndio hivyo Yesu alivyosema. Akasema, na hata kama ukija, ili ujue kwamba msamaha ni kitu cha muhimu, hata kama ukija ukafika madhabahuni ukakumbuka, si kikapu cha sadaka kiko hapo, lakini umekuja mpaka hapo ukakumbuka una kitu na ndugu yako, anasema usitoe kwanza ile sadaka, nenda kapatane kwanza na ndugu yako ndio utoe ile sadaka ili ikubalike mbele za Mungu. Ni wangapi wanatoa sadaka pasipo kujihoji? Kanisani kwangu kuna binti mmoja, siku moja akaniambia, mchungaji, nataka nitoe sadaka ya shukrani. Nikamwambia sawa. Akaniambia wiki ijayo nataka nitoe sadaka ya shukrani. Nikasema sawa. Baadaye akaja akaniambia, mchungaji, kuna maono nimepata kama baada ya siku mbili. Kuna maono nimeyaona, nimeshindwa kupambanua. Nikamwambia ni nini? Akaniambia eti nimeona nakuja madhabahuni, nakuja kutoa sadaka, hela yangu, noti zangu chafu. Mpaka nikashangaa, nikasema kwa nini noti zangu ziko chafu hivi? Mbona mimi huwa simtolei Mungu noti ambazo ni chafu? Na mimi nikatafakari, nikamuuliza, nikamwambia una kitu na ndugu yako? Kuna mtu yoyote yule ambaye hujamsamehe moyoni? Akakaa akafikiri, akasema hey, meneja wangu. Akasema nini? Akaniambia meneja ameniumiza sana. Alienda akanichongea kwa mkurugenzi wangu, na mkurugenzi akaniona mimi kama mtu mbaya. Ndio hicho nilicho nacho moyoni. Nikamwambia sasa msamehe kwanza meneja kabla hujaja kutoa hiyo sadaka ya shukrani. Maana yake alikuwa anasema nimemwona Mungu kwenye kazi yangu na kwenda kumshukuru Mungu, nitakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi, amenisaidia. Nikamwambia acha kwanza, muombe Mungu akupe amani, muombe Mungu akupe nguvu, muombe Mungu akupe neema ya kumsamehe meneja kabla ya kuja kutoa sadaka ya shukrani. Akafanya hivyo kwanza, nikaomba naye, nikamwambia Mungu mpe neema ya kumsamehe meneja, hata kama alimchongea kwa mkurugenzi wake akachafua jina lake, lakini mtumishi wako Mungu mpe neema, mpe nguvu ya kusamehe. Akamsamehe. Hata alipokuja kutoa sadaka yake ya shukrani, akaja akatoa kwa moyo mweupe. Amina. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo neno la msamaha lilivyo la muhimu. Amina. Kwa hiyo lazima tuishi maisha ya msamaha, kwa maana makwazo hayana budi kuja, tena yatakuja mara nyingi. Ndio maana akasema hata mtu akija mara saba. Yesu alikuwa anaonyesha ya kwamba mambo ya kukosewa ni mengi, lakini lazima tuishi maisha ya kusamehe. Tumuombe Mungu atupe neema, tumwombe Mungu akupe nguvu ya kusamehe wale waliokukosea, kwa maana ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Mungu asingetakabali ile sadaka ya shukrani ya yule binti kama asingekuwa amemsamehe meneja wake.
Na Mungu asingeendelea kumuinua kwenye kazi yake, na mkono wa Mungu usingeendelea kuwa kwenye kazi yake kama asingemsamehe yule meneja. Haleluya. Haleluya. Nataka kila mtu ajihoji. Tunataka tuinuke, tuangaze Jewawi kanda ya kati, lakini lazima tuachilie. Lakini lazima tujifunze kuishi maisha ya kusamehe. Haleluya. Msamaha unatunza mahusiano. Watu wengi wamepoteza mahusiano kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Na ndugu zangu, baraka zetu ziko kwa Mungu kupitia watu. Hujamwona Mungu akikubariki moja kwa moja, lakini umeziona baraka za Mungu, na Mungu anatubariki kupitia watu. Sasa kama huna mahusiano na watu, kwa sababu kila mtu umekwazana naye, kwa sababu kila mtu uzungumzi naye, hizo baraka Mungu atazipitisha wapi? Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 17 na 9, 17 mstari ule wa 9, naomba usome pale. Mstari wa 9. Mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, afunikae kosa hutafuta kupendwa,
Afunikae kosa, yani anayefunika kosa. Wakati mwingine unasamehe hata kama ulikosea, manake unasamehe.
bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki.
Hebu rudia tena mchungaji. Rudia tena kabisa huo mstari.
Afunikae kosa hutafuta kupendwa, bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki.
Amen. Ngoja niangalie kwenye tafsiri yangu hapa anasemaje. Anasema upendo unafanikiwa na kufunika kosa. Ama mahali anasema love prospers when a fault is forgiven. Yani upendo unashamiri, upendo unachanua wakati kosa limesamehewa. Yani mtu amesamehe, upendo unashamiri, upendo unaendelea kuwepo kama tunaishi maisha ya kusamehe. Upendo kati yako na mwenyekiti, upendo katikati yako na mme wako, upendo na maelewano na mahusiano mazuri kati yako na watu wengine yanaendelea kuwepo hata kama wamekukosea unaposamehe. Ndio maana yake hilo neno. Anasema but dwelling on it separate close friends. Lakini kutokusamehe, anasema kuna watenga marafiki. Watu walikuwa ni marafiki, watu walikuwa ni wanandugu, watu walikuwa ni mme na mke, lakini wakashindwa kuishi maisha ya msamaha na kuendelea kupendana. Manake upendo unashamiri, upendo unaendelea kuchanua pale ambapo tunasamehe. Lakini anasema, lakini mtu ambaye hataki kusamehe, anasema basi hata kwa watu walikuwa ni marafiki wanaachana. Hata kama alikuwa ni mtu mume na mke wanaachana. Yamkini kuna mume na mke kwa sababu tu ya kutokusamehe ukasema nipe talaka. Ni jambo ambalo ungeweza ukasamehe. Labda mume wako alisema mke wangu bado napenda kuendelea kuwa na wewe. Amen. Haleluya.
Sisemi ile ya kwamba labda mme wako amesema asikutaki, lakini mme wako anasema mke wangu, naomba tu nisamehe tuendelee. Lakini unasema kwa jinsi ambavyo umenifanyia siwezi tena, naomba talaka. Anasema unatenga watu. Kutokusamehe kuna separate people. Kuna watenga watu wasiendelee tena kuwa pamoja. Wamama tupendane. Na hatuwezi kupendana, lazima tusameheane. Akasema lazima tusameheane. Akasema uchungu na ghadhabu na hasira na kutokusamehe visiwepo katikati yetu. Tuchukuliane kila mmoja kwa kusameheana. Kwa maana hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Na Yesu akasema ya kwamba tuwasamehe watu makosa yao kama Baba wa mbinguni anavyotusamehe. Ina maana kwamba kila mtu huwa anakosa, hiyo kila mtu anakosea. Sasa kama Yesu amekusamehe, kama Mungu amekusamehe, na wewe wasamehe. Ndio hapo tutaona ufalme wa Mungu ukija katikati yetu. Ndio hapo tutaona nguvu za Mungu na mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Ndio hapo tutaona baraka za Mungu. Tutamwona Mungu akitutetea na kutupigania. Haleluya. Nataka nimalizie, kwa maana tutamalizia kwa maombi. Haleluya. Kwa hiyo msamaha ni wa muhimu katika kutunza mahusiano. Sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo na tunafanya kazi kwa pamoja. Hakuna mtu mmoja anaweza akasema, mwenyekiti hawezi kusema anafanya peke yake, katibu hawezi akasema anafanya peke yake, na we mama je, wewe huwezi ukasema unafanya peke yako. Tunategemeana. Kwa hiyo ili kazi ya Mungu iende vizuri na ili tuone matunda, lazima tujue kwamba tuishi maisha ya kusameheana na kuchukuliana, kwa sababu sisi wote tu viungo katika mwili wa Kristo. Tuwe pamoja, tushikamane kwa pamoja. Kama hakuna msamaha, ina maana kwamba kuna kuachana. Hatuwezi. Jewawi lazima, kama tunataka tufanye Jewawi ichanue zaidi, Jewawi watu waseme imeinuka. Jamani, Jewawi kanda ya kati imeangaza. Lazima kila mama aishi maisha ya msamaha ndani ya Jewawi. Kwa maana hatuwezi kuona upenyo na matunda ya Jewawi kama kuna mama mwingine ana kinyongo na mama mwingine. Sisi kule nyumbani Uchagani wanasema, kuna usemi wanasema hivi, kama wanandoa wanaishi kwa kinyongo, hata wakifanya kazi, hata kama ni biashara haifanikiwi kabisa. Kwa sababu mtu ana kinyongo, mke ana kinyongo, mume ana kinyongo, hata kama angefanya. Na nikaja kumbe wanajua kiroho ni kweli ya kwamba kama huyu tuna vinyongo kwenye Jewawi, kama tuna vinyongo kanisani, hata mchungaji afanyeje, hata ahudumuje kwa nguvu, nataka niwaambie hatuwezi kuona baraka za Mungu. Ndio maana tunataka, Yesu akasema lazima tusamehe. Haleluya. Haleluya. Msamaha ni wa muhimu ili maombi yako yapate kujibiwa. Akasema ukiwa na imani utauambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini. Akasema na hakuna ambalo litakuwa haliwezekani. Lakini akasema lakini kila msimamapo kusali samehe. Amen. Hivi mama, kila unaposimama kuomba unaanza kwanza kuwaza kwamba kuna mtu ndani ya moyo wako, kuna mtu aliyekuudhi, alafu unamwachilia ili maombi yetu yapate kujibiwa. Haleluya. Haleluya wa mama. Tunaposamehe, shetani hapati nafasi katikati yetu.
Kwa maana shetani anatafuta mlango, hapati mlango, sisi tunamfungulia mlango. Unafahamu shetani hawezi kupata nafasi na kufanya kazi kwa Wakristo na kufanya uharibifu isipokuwa anaangalia ni wapi wamefungua mlango. Amen. Akikuta kwamba mama fulani yule ana kinyongo, sijui mama fulani anaishi maisha ya kutokusamehe, anapitia hapo. Haleluya. Na mnashangaa mambo hayaendi. Wamama wengine wamekuwa wagonjwa. Wamama wengine wamekuwa na vidonda vya tumbo. Sisemi kwamba kila aliye na vidonda vya tumbo sababu ni hiyo, lakini sababu mojawapo ya kuwa na vidonda vya tumbo, lakini sababu mojawapo ya kuwa na maumivu yasiyoisha. Kuna watu wengine mchungaji amewaombea kwa muda mrefu kabisa, kila wakati ana mapepo, kila wakati ana mateso. Sababu ni kwa sababu ameshindwa kusamehe. Kusamehe ni kwa ajili ya faida yako. Yoyote ambaye hasamehi yuko kifungoni. Mtu yoyote ambaye haishi maisha ya msamaha yuko kifungoni, ni mtumwa, yuko gerezani. Uko kwenye gereza. Haleluya. Na uko chini, anasema, ya hukumu. Yesu akasema yoyote ambaye anaishi maisha ya kutokusamehe, anasema yuko chini ya hukumu. Na shetani anaweza akakuvamia. Lakini imefika wakati, nataka kipindi ambacho najua mnajua mambo ya kusamehe. Mama, nimekwenda nimezungumza tu kwa kifupi. Somo la msamaha ni kubwa sana, na hakuna jambo ambalo unaweza ukashindwa kusamehe. Iko neema ya kusamehe, iko nguvu ya kusamehe. Amina. Wamama mnanisikia? Na ili pia uweze kuishi maisha ya kuishi kwa msamaha, uwe na neno la Mungu ndani yako. Kwa maana makwazo yanabudi kuja. Ili uweze kustahimili hayo maudhi, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Nataka wakati huu tuende kuomba. Hata kama kulikuwa na kitu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, Bwana atakwenda kukuweka huru. Haleluya. Haleluya wa mama. Ni nani ambaye amesema mimi niko tayari kwa ajili ya kuombewa msamaha? Niko tayari kufunguliwa. Niko tayari kupokea neema. Niko tayari kupokea nguvu. Haleluya. Unafahamu kuna mambo mengine magumu ambayo unaweza ukafanyiwa. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema siku moja binti mmoja, Mungu akasema naye, akasema vaa, nenda mahali fulani, utamkuta